In short, katika soka la Uarabuni toka mimi nilivyofika na mwaka mmoja na nusu, kwa hiyo ni kitu ambacho na uzoefu la japo sio mkubwa sana, ni mdogo na hivi niko nao na muda mwingi. Waarabu bana, kiukweli wana ni wachezaji fulani hivi ambao wana aina peke yake. Yani nikisema aina peke yake, yani hasa huku kwetu tulipo sisi Morocco, hawana tofauti sana na ligi ya Spain. Yani ligi yao kiukweli iko tough, yani iko tough, ina ushindani mkubwa sana. Iko cha kwanza, na cha pili, wao kama wao pia wanapokuja, yani wanapokwenda ugenini, nikizungumzia ugenini, wanakuwa kwanza hawana uoga. Cha kwanza hawana uoga kwa sababu wanaamini wana uwezo na wana kipaji, kwa sababu Waarabu wengi wamejaliwa vipaji, wana uwezo. Sio kwamba nchi zingine hazina uwezo, lakini nikizungumzia Waarabu kiukweli wanakuwa na vipaji na wana uwezo, na pia wanakuwa na maandalizi ambayo wanajua kabisa sisi tunaenda ugenini, wanajipanga. Kwa sababu nikizungumzia kujipanga, wanajipanga kimazoezi na wanajipanga pia kimbinu, mpinzani labda ikoje, uzuri wake ukoje, na wanakuwa wana uwezo wa kumwangalia mapema. Yani mapema, nikizungumzia mapema, yani tunaweza kwa mfano kama sisi tulivyokuwa katika mashindano ya kimataifa mwaka jana tulivyoshiriki, tuliweza kuangalia, tuchukulie mfano wale Vita Club, tuliweza kuangalia yani zaidi ya wao walivyofikiria, bado tulivyoangalia, bali jua tuliwaangalia basi siku moja siku mbili, lakini tuliweza kuchukua muda mwingi kuwachunguza, kuwaangalia, kwa sababu kuna watu wanakuwa wanatumwa wawaangalie jinsi wanavyofanya mazoezi yao, wanavyocheza mechi zao za ligi hivyo. Yani kwa mtu unakuwa unajua uzuri wao na ubaya wao. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kwamba hata wakifika ugenini wanakuwa sio waoga, wana uwezo pia ku maintain game. Kitu kitakachowa cost labda Waarabu. Unajua Waarabu wengi kama sasa hivi hali ya hewa sasa hivi kama za huku nyanda za juu huku nyingi kuna baridi, kama kwa sasa hivi kuna baridi sana. Kwa hiyo kama wakikutana na timu za kama za Tanzania, sijui Kongo, Guinea, wapi, nchi tofauti tofauti za hapa katikati zinakuwa zinawatesa kwa sababu ya hali ya hewa. Hali ya hewa inakuwa hawawezi, yani hawawezi joto. Huku sasa hivi kuna baridi sana. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.